Rushini ama Rushaina?
Rushin.
Rushini.
Hiyo alitamka mwenyewe kwenye ile clip anatambulisha akasema jina lake ni Rushin.
Yeye sio Rushaina.
Sio Rushaina wala Rushaini wala nini, ile ni Rushin.
Kwa nini mlikuwa mnatafuta usahihi wa kutamka? Ilikuwa lina shida.
Sasa unajua ile jina la kizungu kwa utamkaji unakuwa wengi.
Kizungu.
Kama Mount, kuna Mount yote kila mtu anatamka anavyojua yeye.
Hivi Katizuma ashaiomba jina lake watu, yaani watu mshaomba kutoka kwa Katizuma kwamba linatamkwaje? Mjue namna kuomba.
Hata Rushin pia hakuombwa. Ilikuwa ni video tambulisho. Kadi ya tambulisho.
Baada ya mnaona.
Amrushin Deria kia.
Lakini Lasini nani yule wa Yanga anaitwa nani?
Sasa Ngoma.
Kouma.
Na yeye pia alitambulisha Jugidi. Nilisikia hivyo hivyo Kauma. Yeye jina lako unavyotamka yeye sikusikia hiyo. Unavyotamkaga yeye sijui ulisikia wapi.
Sasa mnyama yeye kikosi chake ambacho leo hii ameanza nacho, golini yupo Pimpin Kamara kama kawaida. Lakini wachezaji wengine, huyu ni Musa Pinpin Kamara. Wachezaji wengine ni Shomari Kapombe, Karabu Chamu, bila kusahau pia Jonathan Sowah, Jean Charles Ahoua, Mzamiru Yassin, Yusuf Ali Kagoma, Rushine Stanley Deroch, lakini pia Nabi Kamara, bila kumsahau Elie Mpanzu, Kibisa Wala, na nyota mwingine ni Kibu Dennis Prosper. Lakini katika idadi ya wachezaji 12 wakiwepo, au tuseme ni 13 jumla. Sasa 11 walioanza kikosi cha Fountain Gate, Fadhili Kisunga Anset, lakini Jackson Katanga Shiga, Daniel Justin Ajora, Eli Ednino Mokono, lakini pia Abdalla Yasin Kulandana, Lamela Maneno Zuberi, Sadiki Saidi Ramadhan, Shabani Pando Hassan, Mudrika, huyu ni Mudrik Abdi Sheikh, Shomari Musa Mponzi na Hassan Ali Mei. Hawa ndio ambao wamepata nafasi ya kwanza kikosi cha kwanza cha Fountain Gate. Na benchi kuna wachezaji wawili pekee, Anak Joseph Mtambi na Machupa Juma Kapli. Lakini Simba bench, Anthony Richard Mligo, Joshua Mutale, Kantala Sane Maodo, lakini pia Steven Desse Mukwala, David Godfrey Kameta, Morris Mike Abraham, Yakubu Suleiman Ali, Wilson Edwin Unangu kumradhi, lakini pia Neo Gift Maema na Suleiman Mwalimu Abdallah. Hivyo ndo vikosi ndugu zangu. Wanajeshi 22 wapo uwanjani. Dakika 15 tunaelekea. Kiufundi mmebaini kitu gani Msajigwa?
Yeah.
Kwa dakika hizi 15 kwa Simba, kwa Fountain, kilichokuwa kinazungumzwa nje ya uwanja ndicho ambacho kimebainika, ama kuna discipline fulani imetoka kwa opponent ambaye leo hii ni mgeni Fountain Gate?
Yeah, unajua tofauti mkubwa imekuwa tu ni kwamba wametimia kiwanjani, lakini awali ilikuwa inatajwa kwamba inawezekana wasiweze kutimia, lakini wameweza kutimia, ndio tofauti mkubwa. Lakini reaction yao au tayari wao kimchezo ni watu ambao ukiwaona ni kama vile hapo tayari.
Physical appearance.
Ukiangalia namna ambavyo first expression sura zao zilivyo katika mchezo ni kama hawako tayari. Tumetoka kujadili muda si mrefu off mic hapa bao ambalo limefungwa ile kona Jean Charles Ahoua kabla ya Rushine kuweza kumalizia, namna gani ambavyo kulikuwa na madefender wengi, ni mpira wa kuwania, lakini wote walikuwa wamesimama tu mpaka Rushine anapiga kichwa, golikipa ndo hata kushughulika na ule mpira.
Ndio.
Kwa hiyo hichi ni kiashiria tosha kwamba watu ni kama vile wamekata tamaa. Lakini kwa upande wa plan ya mwalimu ni nzuri sana. Naona wakiwa wana mpira wanaanza kukabia juu ya mstari wa katikati, kwa maana kwa press Simba. Na inawezekana kwa wamegundua kwamba Simba ina watu wawili katikati ya uwanja ambao uwezo wao kuprogress mpira kwenda mbele si mzuri sana. Katikati ya uwanja pale Simba kwenye base ya kiungo ana na Mzamiru pamoja na Kagoma. Hawa wote tunawajua si kwenye kuprogress mpira kwa pass au kutembea nao wao si wazuri sana. Ni moja ya sifa ambao wako na ndio sifa wao mama. Ni wazuri sana kwenye kupoka mipira. Mzamiru anakupa sana sifa kuwa na energy ukava eneo kubwa la uwanja, lakini inapokuja swala wako na mpira mguuni sasa, hebu distribute ugawe mpira kwenda maeneo ya mbele kidogo imekuwa ni shida. Ndio maana unaona Fountain wanaweka sana pressure kwenye mpira Simba wakiwa na mpira, na kuna baadhi ya moment wanafanikiwa. Kwa hiyo inawezekana kama akili yao ingekuwa kiwanjani, maybe angekuwa na wachezaji wao wengi, Inawezekana mechi ingekuwa tough zaidi ambavyo tunaona hivi sasa, lakini kukosa baadhi ya wachezaji, lakini pia story kuwa nyingi kabla ya mchezo, kuna eneo ambalo limewatoa mchezoni, ukiwaangalia ni kama akili zao haziko pale. Na kwenye benchi wapo na mwalimu ambaye ni wa maana kabisa, Dennis Kitambi, miongoni mwa walimu ambao wanasifika sana. Na sasa kuna namna ya kumsoma mpinzani na kuja na plan nzuri kwa ajili ya kumzuia.
Ndio.
Mara kadhaa kwenye mechi hizi ambazo anakutana na Simba, anakutana na Yanga, akiwa kokote kule, kitu pekee ambacho huwa kinamwangusha Dennis Kitambi imekuwa ni wachezaji ambao wanaenda kuwasilisha mbio zake kiwanjani. Lakini yeye mwenyewe idea zake zimekuwa nzuri. Kwa hiyo hata leo pia naamini kwa nilivyoona mpaka muda huu idea ni nzuri sana kama nilivyoelezea hapo awali, lakini issue tu imekuwa ni wale ambao wanahusishwa kiwanjani bado ni kama hawapo tayari kwa ajili ya mchezo.
Ndio. Okay. Okay, inawezekana mwalimu pia licha ya kuruhusu goli la mapema kabisa Wakanda, kwa hiki ambacho kilichotukia kiujumla kwa upande wao, kesi za usajili nini, kitendo cha kwenda dakika 15 mpaka saizi natafuta dakika ya 18 wameruhusu goli moja peke yake. Inawezekana hapa kitokea changamoto yoyote ile ambayo labda mtastop, mwalimu akiwaita wachezaji anaweza akawaambia bwana, hii inawezekana, tunaweza hapa tukapunguza idadi ya magoli, lakini tunaweza tukapambana vya kutosha tukatoboa hapa. Lineup ya Simba ikawa na mjadala pia, kwa nini na watu wengi sana wa kulinda ama wa kukaba? Changamoto za Fountain Gate nje ya uwanja mpaka leo tuelekea kwenye mchezo, kulikuwa kuna haja Medi Morocco akaingia na squad ya namna hii. Ina watu wangapi hivi? 6.
Ni Selemani Matola.
Selemani Matola eh?
Yeah.
Morocco hajananie mechi yake of course ya kimataifa.
Morocco ni mechi ya kimataifa.
Kwa mtizamo wako sasa, Matola, kulikuwa kuna haja ya kuingia wachezaji karibu 6. Ni 6 wanafika wale wenye sifa ya kukaba
Yeah. Sijajua anawaza nini. Kwanza na wale wachezaji wote wa kukaba, kwa sababu eneo la katikati na Mzamiru Yassin pamoja na Yusuf Kagoma, ukijumlisha na wale mabeki wanne, hiyo inakupa idadi ya wachezaji sita ambao ni wakabaji pasei. Halafu juu ya namba 8 wako una namba 10 ambaye hatojishughulisha kuja kuomba mipira kwenye zoni ya chini. Huyu anamtegemea zaidi kwenye ile miguso ya mwisho ya mpira, nikimaanisha kwenye eneo la 18. Kwenye mapana ya uwanja, shavu moja una Mpanzu, shavu moja una Kibu Dennis. Output ya Kibu Dennis in terms of energy atakupa. In terms of kuretreat kuja kukaba atakupa. Lakini kwenye final third unapunguza ule ubora wa Kibu Dennis. Meaning kwenye kulifata lango la upinzani ni wachezaji watatu tu wa Simba ambao wana uwezo wa kushow character za kushambulia. Saba wengine, sita wale watakaba, mmoja atakupa energy, atakuonyesha, atakupa zile chaos ukiwa unazihitaji, lakini watatu pekee yake ndio wanakupa character za mchezaji ambaye ana uwezo wa kulishambulia vizuri box la mpinzani na akatengeneza nafasi na execution pia ikawa superb. Kwa hiyo sasa ukiangalia hata game ilivyo, so far Fountain wao wako kwenye 4-5-1 ambapo wamejaribu kublock mstari wa katikati wa Simba. Simba kama anataka kuunda mashambulizi apige pasi ndefu, na pasi ndefu zenyewe Simba inabidi apige kwenye mapana ya uwanja ambako muda mwingi unamkuta Shomari Kapombe ndiye ambaye anahusika zaidi kwenye kutengeneza mashambulizi ya Simba.
ya uwanja.
So ni kazi ambayo Matola anataka nione, anataka mpango kazi wake nataka niuone, niuelewe zaidi, lakini so far sikuona ulazima huo kwa sababu anaenda kucheza na mpinzani ambaye tayari ameshaonyesha madhaifu, anaenda kucheza na mpinzani ambaye tayari ameshaonyesha kwamba kwenye game ya leo atakuja akiwa na plani ya kukaba zaidi. So sikuelewa kwa nini ameamua kuja na wakabaji sita afu akacheza na offensive players wanne.
Ndio mwelewa Wakanda azungumzia ishu nzima ya kucheza na karibu wachezaji 6 wenye sifa hiyo wa kushambulia katika idadi ndogo, lakini tumeona hapa kumbe akifanya pressing kiasi. Fountain amekubali kwamba chukueni mpira, mali bakieni ninyi Simba, lakini tukiwini unaweza kucheza counter.
Yes. Yes.
Hili tukio tunaloliona hapa ni la pili ndani ya dakika hizi 20 katika upande wa Fountain.
Yes.
Nini ambacho wanapaswa kukifanya zaidi Fountain Gate kama kutoka katikati ya uwanja kwenda kwenye half ya mpinzani inawezekana? Yale maamuzi yanatokana na nini? Haya kushuti nje kabisa ya penalty box na target inakuwa ni tofauti. Yaani inakuwa sio sahihi.
Sometimes ni papara, na cha pili kuna ile tunasema mechi kubwa, kila mchezaji anatamani awe center ya attention, kwamba mimi nimeifunga Simba au mimi nimefanya hivi, kwa sababu nikiangalia tukio kama lile halikuwa necessary, kwa sababu mko watatu versus watatu, option zilikuwa ni nyingi.
Of course.
Alikuwa na uwezo wa kupunguza mtu akapiga, lakini pia alikuwa na uwezo wa kutoa pasi ya bao, ikawa ni rahisi kupunguza goli, upana wa goli. Lakini pia cha pili alikuwa na uwezo wa kuendelea kukimbia direct Ili mtu yule alikuwa anamkaba ambao alikuwa ni Yusuf Kagoma haje huku kumtrack ili aache gepu ili mtu mwingine aweze kuingia kwenye ile space. Alikuwa na hizo option. Na ukiangalia Simba anashambulia na watu wengi.
Of course.
Yeah, unaangalia kwa muda mpaka huu, kwa sababu ukiangalia mpaka huu kwenye box la Fountain Simba ana wachezaji takribani 8.
Yaani wanne mpaka watano. Nane.
Kwa mazingira hayo manake nyuma anabakiza wachezaji ngapi? Wawili. Kwa mazingira kama aliyoyafanya yule kiungo wa Fountain pale wako kwenye transition ya mpira, kapunguza tena watu wawili, akajikuta wamebaki na huo mstari wao watatu kwamba nani Chamo, Rushine pamoja na Kapombe, ambaye sometimes hapo kwa Kapombe ulikuwa anakuja mtu kama Yusuf Kagoma. Walikuwa wana uwezo wa kutengeneza moments kama hizo nyingi na wakaweza kuzitumia, na ndo wanachojaribu kukifanya, lakini maamuzi yao kwenye ile box la Simba yamekuwa sio sahihi, kwa sababu sidhani kama walijipanga kucheza aina hiyo ya game kwa siku ya leo, kwa dakika ambazo mpaka sasa hivi ninaziona. Lakini nadhani mchezo unavyozidi kwenda wanaweza wakawa wanapata wakazidi kuimprove na kupata na kushawishika kwamba kumbe tunaweza tukaonesha kitu cha tofauti.
Waka improve zaidi hapo.
Na hicho hicho kiongea Fountain jana kwenye mazoezi ya mwisho ya timu wametrain wachezaji 10.
Okay. Yes. Wachezaji?
10 peke yake ndio wametrain mazoezi ya mwisho kuelekea kwa mchezo wa leo.
Acha.
Hawa vijana wa under 20 ambao ndio wamekuja kuongeza idadi ni watu ambao wamefika leo.
Leo.
Ndio maana hata ukiangalia mistakes zinazofanywa, kwa mfano ile movement pale amefanya na mtu ambaye unaona anakuonyesha kabisa ana experience. Mchezaji mwenye experience pale, kwa sababu bado distance ilikuwa pale, alikuwa na uwezo wa kusogea tena akaenda akafanya kitu bora zaidi, lakini yeye ameopt kushoot.
Yeah.
Inawezekana ni kama hivyo pressure ya mchezo, mchezo mkubwa, anataka kuwa center of attention, game ya kwanza dhidi ya Simba, kuna kitu ambacho unataka kukionyesha wewe kama mchezaji, lakini kwa bahati mbaya sana usahihi wa maamuzi ndio unaonekana ni changamoto na ile pressure kwa wachezaji. Lakini ukiangalia kwa mfano wanaocheza vizuri ni wale kina Mokono, wale kina Kulandana ambao tayari wao wameshacheza ligi kuu mara kwa mara.
Ndio.
Kuna baadhi ya michezo ambayo kama hii wameshaicheza zaidi ya mitatu minne kwenye career yao, kwa wanajikuta wao wako composed. Lakini angalia sasa vijana wa Fountain namna wanavyocheza, kuna zile papara, kuna kukosa utulivu wa akili na kufanya maamuzi ambayo mwisho wa siku yanakuja kuonekana hayakuwa na maana.
Okay, tarejea hapo dakika chache zinazofuata, bado tupo na mnyama, bila kusahau pia wananchi na taarifa nyinginezo ndani ya mipaka ya Tanzania. Ikiwepo mchezo ambao tumeanza nao kwa sasa ni Simba dhidi ya Fountain Gate. Wakanda, kiufundi, kitu kingine ambacho maybe kwangu mimi nataka nikuulize. Kulikuwa kuna kelele mechi ya juzi ya Botswana, mechi ya Yanga pia walisifiana Simba kwamba walicheza vizuri, kila mtu alikubaliana, na hata Yanga kukubali kwamba kwa second team. Leo pia Fountain wamekubali kwa Fountain nani, of course second team uwanjani. Kuna idea inaonekana kwamba hii timu ilikuwa pre-season ama bado haina mpinzani na kilichokuwa kinazungumzwa nje ya uwanja, walitakiwa wadominate zaidi ya hiki.
Pale mwanzo nimekuuliza sikuona umuhimu wa Matola kwanza na kikosi cha aina hii, kwa sababu Simba inafika hatua tunaangalia yote game hapo, kutengeneza nafasi kuna muda ina struggle, yani ni individual brilliance, sasa apige penetration pass ama vipi.
Of course. Yeah.
Ndio maana attempt tunaona Fountain ana attempt mbili hapo tayari kwenye game ambayo tuliamini Simba anatakiwa kuwa dominant kwenye matukio yote yani.
Yote
On target ambayo Simba amepiga ni on target ambayo Rushine kafunga dakika ya 5, lakini mpaka sasa ambaye alikuwa naoni kutoka kwenye set piece.
ambayo ni set piece ile kona hiyo.
Kwa hiyo kwenye hizi movement za kawaida Simba kuna sehemu anaonekana na struggle kutengeneza nafasi katika dakika takriban 26 ambazo wamecheza mpaka dakika hii. So siwezi kuizungumzia zaidi pre-season, lakini kwangu nitaizungumzia zaidi katika hii project ya muda mfupi ambao Matola ameanza naye. Kwangu naamini kungekuwa kuna kiungo at least namba 8 ambaye ana uwezo wa kuprogress mpira, labda Kamara angeweza kucheza kwenye eneo, tungeuona utofauti.
Au Morris.
Yes, au Morris Abraham angeweza kucheza kwenye eneo, kuna kitu tungekiona, kwa sababu kinachokosekana hapa ni idadi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuisaidia timu kucontrol game. Una Mzamiru Yassin na Yusuf Kagoma, hiyo game huicontrol hata iweje, hata ucheze na nani, kwa sababu wote, kwa mfano Mzamiru atalikimbia tu shimo, ni mchezaji ambaye anapenda kucheza kwenye space, kwamba ajitafutie kaeneo kakubwa kakucheza.
Hiyo ni uongo. Of course.
Kwa hiyo kuna muda unakuta Mzamiru ana drop, anakuja kuombea mipira nyuma kwa sababu ndio space ambayo anaitaka. Lakini hapo hapo Mzamiru kwa kushoto anamkuta namba 6 wake ambaye ni Yusuf Kagoma.
Ni Kagoma.
Hasa lile eneo ambalo Mzamiru anatakiwa kusimama, kuna muda unamkuta kiungo mmoja mshambuliaji between Kibu, Ahoua na Mpanzu ndiye amedrop kuja kuombea mipira pale. Tayari hiyo inapunguza wachezaji wa Simba kwenye matukio yale ya mwisho ya Mpira. Fullback zikipanda zinajikuta kwamba zinakuwa zinanyimwa mali, kwa sababu hapa katikati ni nani ambaye anaweza kuswitch hiyo mipira mirefu, labda ikadondoka kwenye maeneo yale ya fullback. Ndio unakuta Kapombe waka awe clear kwenye space, ndio mpira utadondoshwa, lakini kuchukua zile riski kwamba nakuletea pasi njiani hutakuta hicho kitu. Kwa hiyo labda as game inavyoendelea, Fountain tutegemee watafanya makosa. Namna gani Simba atautilize hayo makosa kwanza, ili at least second half arudi kuicontrol game. Lakini mpaka dakika hii kikosi alichoanza nacho Suleiman Matola chenye wakabaji 6 kinashindwa kumfanya control game.
Kwa hiyo doubt yako ni aina ya selection ya kikosi, lakini hauna hofu na Simba.
100%. Sina hofu na kikosi ya.
Kwa hiyo kwa mazingira haya, kwa kauli
Na shida ya, sina hofu na ubora wa Simba, lakini na mashaka na kikosi ambacho ameanza nacho leo.
kwa short tunaweza sema kwamba timu ipo unbalanced.
Asilimia kubwa sana ina wakabaji wengi kuliko wanaoshambulia. Alafu unacheza dhidi ya Fountain.
Kwenye maisha yetu ya utafutaji kwenye football, kuna wakati ukipewa nafasi umetoka under 20, tutumie tu neno timu za vijana under 20 kidogo inaleta mgogoro nikikaa na mwenzangu Nsajigwa, maana akianza kunipa kodi hapo, umemwona huyu mkubwa kwangu miaka 6 lakini under 20.
Yeah. Ah, okay.
Sasa tuzungumzie under 20, tuzungumzie timu za vijana basi sijasema taja.
Kina Suleiman Mwalimu. Ah, sawa. Mimi tena.
Okay, ukipewa nafasi ukaonesha wewe inakuwa ndo maisha yako mapya yanaanzia pale. Unafikiri kwa mtazamo wako kwa hii kesi ambayo imewatokea Fountain na so far kwa soft mpaka mwezi wa ngapi? Wa Disemba kwenda wa kwanza.
Mwezi Disemba.
Wanaweza kateke advantage ama kiasi gani wanatakiwa kutumia hii kama fursa kwa upande wao?
Yeah, una michezo mingi sana mpaka tutakapo i approach Disemba. Wewe kama kijana, yeah, ya under 20.
Disemba. Na tulikuwa tuna kanuni ya under 20
Sasa hawa vijana ambao wapo sasa hivi kwenye kikosi cha wakubwa, kitu pekee ambacho wanatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba hata watakaposajiliwa wachezaji wengine, kocha azidi kukufikiria. Anakufikiria vipi? Anakufikiria kama output yako itakuwa positive. Kwamba umeenda uwanjani, umetengeneza nafasi, wenzio wamefunga, kama wewe ni beki umekaba vizuri, kama ni mshambuliaji umefunga kabisa mwenyewe. So wanachokiwa wao wenyewe so approve kwa Dennis Kitambi kwamba coach, najua Disemba tutafika, wengine lazima wataingia. Lakini wakati wengine wanaingia, mimi usinirudishe under 20, niache kwenye mazingira haya haya ya senior team. Na hiyo ni statement yako wewe mchezaji kwa kumuonesha kocha kwenye hizi game ambazo unapata. Ukipata game kama hizi ukafanya mistake, kocha hatakufikiria. Inawezekana ukacheza kwa sababu haina wachezaji team, lakini mwisho wa siku kocha ataamua, bwana wewe sio sehemu ya kikosi changu, rudi kaendelee kupambana kwenye timu za vijana. Lakini pia ni platform nyingine, kwa sababu inawezekana maisha yako yasiishie Fountain.
Of course.
Inawezekana maisha yako yakawa yanaonekana nje ya Fountain. Ukiperform vizuri ndani ya Fountain, hata pale ambapo watasajiliwa wachezaji wengine na wewe ukakosekana kwenye kikosi, inawezekana jicho la watu likawa limekuspot, na mwisho wa siku unaweza kuona maisha yako yakiflourish nje ya Fountain. So kwangu kinachomata sasa hivi ni nani natoa wachezaji ambao wataonyesha display inayoridhisha kiasi kwamba isiwavutie tu Fountain, bali hata ivutie watu wote wa jamii ya football, na ikiwezekana maisha yao yanaweza kaflourish kutoka hapo.
Hiyo nimekuelewa kiutu uzima zaidi. Nasikia Nsajigwa, hiyo ni kiutu uzima zaidi, imeeleweka.
Sawa, under 20.
Maana muda mwingine tutasikia oh, kanuni ipo mpaka mnaulizia imekuwaje huyu anaitwa nani yule wa Yanga yule msenteni mmoja yule Nsajigwa kutoka Zendi msema vipi? Sheani.
Shiana.
Anakuja under 20 huyu. Oh, sio ya nini? Oh,
Saidi Kalabaka
Wallahi.
Sasa wakati mwingine ikitokea kesi kama hizi ndio inabidi take advantage.
Tobo hilo.
Kuna watu wengine wamepenya nyakati ambazo sio kwenye hii kesi. Mfano akina Nkane kipindi kile biashara, maisha yao leo tunazungumzia Yanga. Wakina Mzize wenyewe timu za vijana mpaka kwenda senior team unacheza ni mbele kwa akina Mayele. Sasa wewe inatokea coincidence kama hii ndio inabidi
Haya. Hata ule msimu ambao Simba alikuwa hawana hela, wakatumia wale vijana.
hivi ile clinic ndio ilitokea pale.
na Rashidi Juma
Shiduma sasa hivi karibuni.
Hii juzi huyo anazungumzia akina Ndemla, akina Mkude hawa, nani Ajibu mwenyewe.
Akina Ndemla, akina Ajibu, Mkude, akina Galas, Hassan Isiaka,
na Dilunga
Lakini pia tunamzungumzia nyota mwingine nani, Chanongo, Singano, kuna mmoja anaitwa Haji nani, Haji Ugando somebody.
Chanongo, Singano.
Kitu kama hivyo, si ndivyo?
Sasa
Haji Ugando.
Wewe jina lake ni Hija.
Hija, wengi tuna Haji Ugando.
Japo wengi wameitwa Haji, lakini ni Hija Uganda.
Kwa hiyo
na hapa tushie tukienda Google sehemu utakuta kuna hija, sehemu nyingine kuna haji.
hakuna hiyo nyingine tena.
Nyingine sasa. Kwa hata wale pia walitumia hilo tobo kwa sababu baada ya pale
Ila Hija of course. Na ile kliniki kwa chini ya Matola. Matola akatoa ametoka South Africa, ilikuwa Super Sport alikuwa anacheza. Kwa kumbukizi zangu. Maana akatoka kule kaja
ni kama ya Sospita na Bryson.
kwa sababu baada ya pale ule msimu walisema sila vijana, lakini ukweli ni kwamba kidogo mfuko haukuwa vizuri.
Hakuwa vizuri.
Ile timu kwa asilimia kubwa ndio ilicheza ligi kuu. Na baada ya pale kuna watu ndio maisha yao yaliendelea, kina Mkude, kina Yeah, alikuwa na wachezaji wengi sana ambao paka Peter Manyika Junior ndio alikuwa golikipa wao ule msimu 14 15.
Hivi Nyika naye alikuwepo pale? Junior, Manyika Junior. Hivi ile game ambayo anachoma Hassan Kesi kapiga upara jezi namba 25, simu inayofuata alikuwa wa kigeni eh?
Sio msimu unaofuata. Hakuwa yeye. Sababu ule msimu nakumbuka mechi ya dabi.
Alikuwa wa kigeni. Somebody nani alikuwa mweusi fulani hivi?
Kipa alikuwa anatoka Ivory Coast, alikuwa na Akpan.
Angban nani? Akbani, nimeshamkumbuka.
Akpan ambaye Hassan Kesi anapochoma zile goli mbili.
Yeye ndo alikula mbili.
Manyika alicheza msimu unaofuata alafu akufungwa na Yanga.
Unaofuata baada ya kupoteza imani na yule mshikaji.
Baada ya kuweza imani na Akpan ambaye no, game ya kwanza ilikuwa kichwa ya kona.
Na ile swali alipoteza home and away. Kichwa ya kona. Hivi ndio ule msimu eh?
Ndio ile ya Mistambo ana control mpira na mkono.
Ile wanasema goli la mkono.
Mbona ile kama ni mbele sana. Hiyo kichwa ya
Hapana.
Ndo hapana, ndo ile
kona ni mbele sana.
Kichwa.
ile. Nsajigwa miaka inaenda Nsajigwa.
Huko ni mbele sana. Na unajua ile ya Peter Manyika kwa golini ambao anatoka sare na Yanga bila bila ilikuwa 13 14, 14 15. Kichwa ya kona ni 16 17.
Kuna 6-17 eh?
Ni mbele sana. Peter tayari ashapotea. Kwa sababu ilikuwa tunakutajia cha hao kina Jibo kina nani ni 14 15.
14 15.
Na golikipa ndo alikuwa Peter Manyika.
Manyika.
Junior. Kwa hiyo hiyo ya kichwa ya kona si 16 17 hapa, na ndo msimu wa mwisho ambao Yanga anatoa ubingwa naye kama kamba tena.
Ile wa mwisho 16 17.
Ndo wa mwisho ndo.
Baada pale akaja akadominate Simba misimu minne mfululizo.
Kwa sababu mzungu wa kwanza 1-1, wa pili Simba anashinda 2-1. Na nakumbuka alitangulia Msuva kufunga.
Simba alikuwa na kadi nyekundu.
Wakaja wakasawazisha kina Kishuya,
No, nani Lufunga somebody.
No, nyekundu.
Mkude.
Mkude.
Mkude alikuwa umeme.
Na kipindi kile ni captain.
Yule lakini alipata kadi.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo ile ya Manyika ilikuwa nyuma. Sasa kwenye hilo tobo kuna watu kupitia ule msimu ndo walitoka. Mkude ndo akakipiga zaidi misimu 10 pale. Ajibu pia kina Galas, kina Ndemla ndo mpaka leo wapo. Kwa hiyo hata kwa hawa Fountain Gate, kwa sababu mpaka mwezi wa 12 kwenye ratiba wana michezo 10. Katika hiyo 10 huu ni wa pili, maana kuna michezo 8 mingine. Kuna uwezekano mtu mwingine hapo akapanda timu ya kubwa moja kwa moja au timu nyingine zikamwona akapata nafasi. Kwa hiyo inategemea namna gani ambavyo yeye mwenyewe ataitumia hii nafasi ya dhahabu kabisa.
Okay. Najaribu kukumbuka zile chuma mbili mbili zilizoingia kipindi kile.
Ile chuma 2 bila 2 bila ilikuwa ni 15 16.
15 16.
Ambapo Simba alipigwa nje ndani 2 bila 2 bila.
Ndio hiyo nimeikumbuka. Mwezi wa 9 alipigwa 2-0 Simba akiwa nyumbani.
Sasa hiyo hakuwa Peter. Yeah.
Mwezi wa 9, mwezi wa pili 2016, wa 9 2015.
2 bila tena.
Wa 9 2015 2-0 wa kwanza.
15 16. 15. Hiyo mzunguko wa kwanza.
Mzunguko wa pili mwezi wa pili tarehe 20 Yanga anashinda 2-0.
2016. Sasa hiyo hakuwa Peter. Peter alikuwa ni msimu wa nyuma.
Hakuwapita wa nyuma wake. Okay, anyway.